Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha siku ya leo ambalo kila siku huwaga tunaanza na Bwana kupitia masomo haya, na somo la siku ya leo linasema kwa waoga walio dhaifu na wanyonge. Kwa waoga walio dhaifu na wanyonge. Kwa hiyo somo hili limeweza kulenga makundi haya matatu: waoga, walio dhaifu na wanyonge. Na fungu elekezi ni katika kile kitabu cha Zaburi 37 na ule mstari wa 3. Anasema, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Hii ni Zaburi 37 mstari wa 3. Na katika siku ya leo tunapata mambo kadhaa katika somo hili, hasa ikiwa linaofikia makundi haya matatu: waoga, walio dhaifu na wanyonge. Na kama tunavyojua katika dunia yetu hii ya leo, hakuna ambaye atabakia salama kwa mambo haya matatu, aseme kwamba mimi sipo. Kwa hiyo somo hili linatugusa tulio wengi, na katika siku ya leo tunaona kitu cha kwanza kutoka katika fungu hili elekezi. Neno la Bwana linatuambia tumtumaini Bwana. Sikiliza, kila siku kuna mahangaiko yake, kila siku kuna masumbufu yake, kila siku kuna shida zake na kuna baraka zake. Kwa hiyo siku ya leo Mungu anatamani tuweze kutambua hili kwamba tunapoamka, hebu tuweze kumtumaini Bwana siku zote, kila siku. Huwezi jua kwamba siku ya leo umeamka ukiwa salama. Je, itafika jioni ukiwa salama? Huwezi jua kwamba umeamka ukiwa salama. Je, hutapata taarifa yoyote kutoka kwa ndugu yako? Kila siku Mungu anatusihi tuweze kumtumaini yeye, hasa kwa wewe ambaye una udhaifu wa aina yoyote. Lakini watu wengi tumekuwa tukipata matatizo mengi na kuingia katika udhaifu, kuingia katika uoga wa aina mbalimbali, ni kwa sababu tu tunajitafutia. Kumbuka pale ambapo ulipata changamoto kubwa, na baadaye ya kuja kwa Kristo, baada ya kuja kwa Mungu kumuomba, ukakimbia kwenda kwa wasaidizi wa wanadamu ambao wapo chini ya miliki ya shetani. Hapo ndipo ulipokosea. Na watu wengi wamekuwa wakitafutia matatizo kwa kupuuzia baraka na neema ambazo wamepatiwa na Mungu. Umepatiwa uhai, umepatiwa vitu vingi, umepatiwa mali, umepatiwa familia nzuri, lakini bado ukipata shida unaenda kutafuta suluhisho lako kwa waganga wa kienyeji, kwa watu kadhaa ambao hasa wenyewe hawezi chochote. Hapo Mungu unamuudhi, na unapokuwa umemuudhi Mungu kwa namna hiyo, anaamua kutoka kwako na unaanza kulalamika bure. Kwa hiyo matatizo mengi tunajisababishia, tunakuwa wanyonge, tunakuwa wadhaifu, tunakuwa waoga, ni kwa sababu tu tumejisababishia sisi wenyewe. Lakini pia jua tu kwamba usikubali kutenganishwa na Mungu kwa kutokuamini. Ni kwa nini uwe mnyonge? Ni kwa nini upate shida? Kwa kutokuamini kwenyewe. Mungu asubuhi ya leo anakuhitaji kwamba uweze kuja kwake, uweze kumwamini kwamba utakapokuwa umepata changamoto yoyote, hebu njoo kwake. Na sasa anatusihi asubuhi ya leo na siku nzima hii ya leo, omba. Na kila siku utakapokuwa unaamka, kila asubuhi omba, msifu Mungu, mshukuru kwa rehema zake na kwa neema yake ambayo amekuwezesha tumeweza kufika na siku hii ya leo na siku zingine. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba baada ya siku ya leo usikubali uoga wa aina yoyote, usikubali udhaifu wa aina yoyote, usikubali unyonge wa aina yoyote, kwa sababu Mungu atakutoa uoga, atakutoa unyonge, atakutoa udhaifu kama tu ukimtambua yeye na kumtumaini siku zote, na hakika utabarikiwa na Bwana aweze kubariki. Amina.
Thanks for watching SAVP TV.